Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Mambo dada, unaitwa nani?
Freshi. Mimi naitwa Sesi.
Ah, Sesi, jina zuri sana hilo.
Asante.
Sasa Sesi, leo umepata bahati ya kukutana na mtoto anayetokea familia ya kitajiri sana. Yaani sio anatokea familia ya kitajiri, babangu anamiliki timu ya Simba, Azam, Yanga na Mtibwa ile ya Morogoro. Mimi mwenyewe niambia nikachezea Azam, lakini nikaona ya upuzi, mimi nianze kurukaruka mule uwanjani, unavuja jasho, ujinga. Kwa hiyo nikaamua tu niwe na relax na tulia na kula tu mapiza, mabaga kwenye mahoteli makubwa makubwa na mabaa makubwa makubwa. Ah, ninachokuomba wewe, mimi naomba tu wewe uwe na mimi. Yaani mimi niwe mpenzi wako wewe. Kila kitu utapata kutoka kwangu. Kwanza utatembeaje hivyo binti mzuri kama umevaa ndala hizo? Ndala hizo si 2000. Buku jelo hizo. Utakuwa unavaa kiatu kule kinasimama, unaingia dukani unanunua kiatu 60,000. Yaani wewe leo umepata bahati ya kukutana na mtoto wa tajiri sana. Babangu anamiliki timu ya Simba, Azam, Yanga na ile Molo United ya Morogoro. Mimi mwenyewe aliniambia nichezee Azam, nikaona upuzi, mimi kwanza narukaruka uwanjani. Wana ujinga huu. Wewe nipe nafasi tu wewe na mimi hapa. Kwanza utavaje kiatu cha 2500 hicho? Mimi vaa kiatu cha 60,000, 70,000 na nini, umeona?
Oa. Babu.
Unakuwa hapa unapendeza yani.
Oya, oa. Umesikia vipi?
Ah, safi bwana,
Shwari.
Poa poa.
inakuwaje?
Hizo mishe vipi mwanangu?
Kama kawa.
Mwanangu fundi wako kaja humu.
Eh?
Fundi wako.
Fundi wako alikuja anakuulizia.
Kasema vipi misha jana ile inabidi uende kama vipi kesho asubuhi.
Alafu vipi babu, mbona umebeba miwani ya watu bila kuona nili mwanangu?
Poa.
Si miwani yangu au?
Usisahau kasema umesikia?
Eh?
Si miwani yangu inakuuliza?
Beba mwiko, lati na konobao.
Oh, anaongea na wewe. Hii miwani si ya kwangu.
Afu bro laba yangu hiyo.
Kichwa kilikuwa gonga gonga, nikaamua
Acha masiara yako kichwa vipi
Ndio
nikanunue dawa.
babu?
tatizo akageto watu watatu.
Ona sasa dogo sana nilikuwa natafuta cheka gonga huko bwana.
Ndio tatizo akageto watu watatu laba yangu hiyo.
Oa. Saa hii babu umechukua geto
Eh?
Poa, fanya mpango wa laba huko.
umetafuta mambo gani ya mwanangu? Kuishi pamoja ndio hiyo kesi. Kuishi watu watatu ndio kila kitu cha kwako MJ saa yangu.
Wewe issue gani za kageto watu watatu bwana? Hebu toa.
Ama mambo ya kizamani mwanangu. Oh,
Wanaachie basi.
Poa,
umempa maagizo yake.
Paka geto bwana, acha hizo na wewe.
tulia mwanangu. Hiyo yenyewe track yangu nitakusaula.
Umempa maagizo yake. Au babu mishe za kizamani hizo mwanangu. Fundi wako kaja kule ana shishi nini baba huo? Unadanganya watoto watu wasema shishi nini? Toa vitu vya dogo, mtoe viatu.
Shishi nini?
Atazoea huyu. Mara ngapi ushabeba ushaniharibiaga mara kibao sana huko. Najipanga hivi na kuja umebeba vitu vyangu.
Mishe sizo hizo. Alafu kesho asubuhi wahi kama vipi?
Vipi? Mambo ya ajabu hayo mwanangu.
Fundi! Twende bwana. Kama vipi asubuhi wahi mwanangu?
Anayumba huyu fundi wako huyu. Wewe vipi babu unadanganya watoto za watu, beba vitu vya watu.
Usisahau mwanangu beba lati ya konobao.
Cheki nitafuta sana gombana na wadogo humu umebeba. Tena unadanganya unaona kubali.
Mimi nadanganyika, ingia mafundi hao.
Wala ishi yote.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.